Ya usalama kaunti ya Trans Nzoia ikishirikiana na maafisa wa usalama barabarani wa NTSA itapokonya leseni magari ya uchukuzi wa umma ambayo yatapatikana na hatia ya kusafirisha pombe haramu. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang anasema baadhi ya pombe haramu zinasafirishwa kutoka kaunti jirani na ni wajibu wa wahudumu wa magari hayo kuchunguza mizigo wanayobeba. Collins Shitiabai anaungana nasi mubashara kutoka huko na mengi zaidi. Shitiabai.
Mashirima, kamati hii inasema kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ugemaji wa pombe haramu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia inamalizwa kabisa, huku akisema kwamba vita hivyo karibu washinde vita hivyo, na wanakabiliwa na wakati mgumu pia kudhibiti pombe haramu ambayo inatoka katika kaunti jirani ambayo inapakana na kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi kamati ya usalama katika kaunti hii imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba yale magari ya uchukuzi wa umma ambayo itapatikana inasafirisha pombe hizo, basi watapokonywa leseni ndiposa waweze kudhibiti hali hii katika eneo hili, kwani pombe haramu katika kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya vikwazo ambayo imechangia pakubwa vijana kuacha shule na vijana pia kupachikwa mimba za mapema. Na sasa kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia pia amewataka wale wazazi ambao wanaruhusu watoto wao kubugia pombe pia waweze kuacha hilo, la sivyo kamati hiyo pia imeanza kushughulikia masuala ya kuwanasa wazazi hao na kuwachukulia hatua za kisheria. Na mapema nilikuwa nimezungumza na kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang, alikuwa na haya ya kusema.
Ambao tunapata habari wanahusika kusafirisha pombe hizi haramu kutoka kaunti jirani. Hiyo tunatoa onyo kali kwa transporters, na tutafanya mkutano pia na transporters wenyewe kwamba tutamount roadblocks, na wale ambao watapatikana wakiwa ndio wanasafirisha pombe haramu kuingia katika kaunti hii na bangi kuingia kaunti hii kupitia barabara ya kutoka Bungoma, kupitia barabara ya kutoka Eldoret, basi hao pia mambo ya leseni zao tutafuatilia pamoja na NTSA kuhakikisha wamechukuliwa hatua madhubuti. Kwa hivyo tunaambia SACCOs za matatu sector, SACCOs za transporters waanze kujikagua wenyewe, wa identify ile magari ya kusafirisha watu, matatu ama public service vehicles ambazo wako na utundu wa kuhusika kwa kufikiria watatafuta pesa na kutafuta mali kwa kusafirisha pombe haramu na bangi ya kuja kuharibu watu wetu katika kaunti hii ya Trans Nzoia.
Nimezungumza na baadhi ya wahudumu wa magari ya uchukuzi ya umma hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, japo wanasita kuhusiana na agizo hilo, wanasema kwamba itakuwa vigumu kwa wao kutekeleza agizo hilo, kwani hawana jukumu ama hawana ile sheria ambayo itakayolinda wao kuchunguza kila mizigo ya abiria ambao watakuwa wakiabiri magari yao. Sasa wanaitaka pia kamati hii ya usalama kushirikiana na kamati za usalama katika kaunti ambazo zinapakana na kaunti ya Trans Nzoia, ndiposa maafisa pia wa polisi waweze kutumwa katika vituo vya kuegesha magari, waweze kukagua pia zile mizigo ambayo abiria wanaabiri nayo magari, ndiposa wachunguze iwapo wamebeba pombe haramu au mihadarati, waweze kukabiliana na hali hii kama kaunti jirani ambazo zinapakana na kaunti ya Trans Nzoia. Ni swala bado ambalo tunaendelea kulifuatilia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ni Collins Shitia.